Mradi huo unaotaraji kugharimu shilingi za Kitanzania zaidi ya bilioni 1 sawa na noa 100 mpaka kukamilika kwake, lakini mpaka sasa maji hayatoki. Ni zaidi ya shilingi milioni 800 zimetumika, lakini katika chanzo cha maji yanaonekana kupungua kutokana na mabadiliko ya tabia ya nchi. Kilio cha wakazi wa vijiji hivyo ni maji salama. Faustina Mgeni na Ernestina Ruponde ni wahanga wa kukosekana kwa maji.
Fika nyumbani tumechoka, tunashuka mtoni. Tukifika nyumbani, tukishatwaa maji na kupika chakula, tayari tumeshachoka kabisa, hatuwezi tukaendelea kuchota kufanya kazi nyingine tena, tutakuwa tayari tumeshachoka. Isitoshe na kingine, tukishachota ndoo moja tu tayari tumeshachoka, maji ya kuoga tunaona shida tena kwenda kurudia tena kuchota maji, tunalala bila kunawa.
Mimi shida yangu ya maji, napotoka shambani kuchota maji kwa kweli ni mbali kidogo nakochota. Niomba tu watusaidie maji ili tuweze kupata unafuu kidogo.
Mwenyekiti wa moja ya vijiji hivyo Isidori Mliuka anaona uchache wa maji katika chanzo cha maji hicho kunatokana na waliofanya utafiti.
Jengo na miundombinu imewekwa, lakini hakuna maji, ni kama picha tu, hakuna maji. Sasa kilichokosewa cha kwanza ni surveyor. Surveyor walikosea kwa sababu watakuwa wajue muda kama wataalamu wanasavea maji wakati gani, ili kujihakikishia kwamba kile chanzo cha maji ni kinakuwa na maji yanayo ni endelevu, ni chemchemi iliyo endelevu na ni hai. Sasa kama kosa la kwanza inaanza kwenye surveyor, basi mwingine yeyote hawezi kufanya lolote.
Maji yaliyopo katika chanzo hicho kuna walakini kuwafikia wananchi, pamoja na mradi huo kuchukua muda mrefu katika ujenzi wake. Diwani wa kata Iwungilo Reginald Danda anaeleza ukubwa wa tatizo la maji.
Sasa ni miaka 9 tangu 2008 mradi huu wameanza kuchangia wananchi, na tayari walishataarifiwa kwamba tayari kuna mradi wa maji vijiji viwili. Kwa kweli shida ya maji ni kubwa. Nafikiri waheshimiwa waandishi wa habari mmeona wenyewe namna nchi ilivyokaa, milima mirefu, wananchi wanashuka mabondeni kutafuta maji kwa shida, na maji yenyewe sio salama. Na kero hii wamekuwa nayo muda mrefu.
Mhandisi wa maji halmashauri ya mji wa Njombe Job Mwakasala anasema kuwa hasara ya serikali ni kuchelewa kwa mradi na hakuna hasara ya kifedha, huku akisema kilichochelewesha ni utoaji wa fedha kutoka serikalini ambazo zilisuasua kutoka miaka ya hapo nyuma.
Wengi mpaka sasa hatuwezi tukahesabu hasara. Hasara tulionayo ni mradi kuchelewa, lakini kwa maana ya halisi ya kifedha na bado hatujaingia hasara yoyote mpaka sasa, ila tumecheleweshewa mradi. Kwa hiyo ni hasara mojawapo tuliyoipata, lakini sio hasara ya kwa maana ya kifedha, kwa sababu marekebisho yote yatakayofanywa ni gharama ya mkandarasi mwenyewe.
Mabadiliko ya tabia ya nchi yamechangia chanzo hicho kuwa na maji kiduchu na kusababisha serikali kuwa na wazo jingine kwa ajili ya kutafuta chanzo kingine cha maji kwa ajili ya wakazi wa vijiji hivyo, pamoja na chanzo kilichopo hawajakifaidi mpaka sasa, miaka zaidi ya 10 tangu kubuniwa kwake.